Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ibada ya jina takatifu la Yesu inapata chimbuko na asili yake kwenye maandiko matakatifu, lakini zilikuwa ni juhudi za Mtakatifu Bernardino wa Siena na wenzake kuieneza sehemu mbalimbali za dunia. Mtakatifu Bernardino wa Siena ndiye aliyeandika maneno Iesus Hominum Salvator. Kwa kuwa jina takatifu la Yesu ni sehemu ya vinasaba na utambulisho wa Wakristo, Papa Innocent wa 13 akaieneza ulimwenguni kote, na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akatamka iandikwe kwenye kalenda ya liturujia ya Kiroma na kuadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 3 Januari. Lengo la sikukuu ya jina takatifu la Yesu ni kukuza na kudumisha fadhila za Kikristo na kuboresha maisha ya Kikristo. Kwa namna ya pekee kabisa, Mtakatifu Bernardino wa Siena alitaka kulipyaisha jina takatifu la Yesu kama lilivyojulikana kwa Wakristo wa kanisa la mwanzo. Jina takatifu la Yesu lilifafanua ndani mwake fumbo la umwilisho linalopata hatima yake katika fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko uletao wokovu na maisha ya uzima wa milele. Hili ni jina linalofumbata na kuambata tunu msingi za maisha ya Kikristo: ufukara, maisha, utume na kazi alizotenda Kristo Yesu kwa ajili ya kufunua na kushuhudia huruma na upendo wa Mungu usiokuwa na mipaka kwa waja wake. Maandiko matakatifu yanakaza kusema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kumbe hili ni jina kadiri ya maandiko matakatifu linalofafanua utume wa Yesu Kristo, yaani Mungu anaokoa. Katika maisha na utume wao, mitume pamoja na wafuasi mbalimbali wameendelea kutenda miujiza na maajabu mengi kwa jina la Yesu kama maandiko matakatifu yanavyofafanua kwa kusema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mwinjili Luka katika kitabu chake cha Matendo ya Mitume anakaza kusema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, jina la Yesu ni chemchemi ya umoja na unyenyekevu. Iweni na nia iyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea sikukuu ya jina takatifu la Yesu ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.